Na hali ya kawaida imerejea katika eneo la katikati ya jiji la Nairobi baada ya sikukuu ya kuhesabu kura ambapo Wakenya walishiriki kwenye uchaguzi mkuu. Uchunguzi uliofanywa na runinga ya KBC Channel 1 ilionyesha kwamba wakazi wa Nairobi waliosalia jijini wamerejelea shughuli zao za kawaida.
Ikiendelea kuhesabiwa leo kuko sawa. Naona at least watu wana gari haikai kwa shimo sana. Security iko tight, naona tu malori zinapita huku na polisi. Sijasikia fujo yoyote mahali. Kwa hivyo tuko sawa, security tuko tight. Wahala wahala.
At least leo kuna watu wengi, jana kulikuwa na watu, watu wamerudirudi, job zimefunguliwa funguliwa, lakini at least job iko chini hata kama watu wako kuliko jana. Watu watoke kwa manyumba wakuja wafanye kazi, kwa sababu hata ukaa kwa nyumba wewe unahitajika ulishe family, wewe mwenyewe ukule, so unastahili tu urudi job, uchape job yako.
Kulingana na jana na leo, jana hakukuwa na watu town na leo naona watu wamerudirudi, kumaanisha kwamba kuko sawa, hakuna maneno mabaya.
Hakuna hitilafu, security ni tight. Kwa sawa kabisa. Safi. Nataka peace.
Hapa town nipo nafanya kazi kama kawaida. Uchaguzi ulikwisha jana na sasa tumerejea katika hali ya kufanya kazi yetu ya kawaida. So we are already done with election. So I'm calling upon our friends back at home who went for election to just come back and continue with their normal business. Kitu tunajua kwamba election must come and election must go. So at the end of the day, we shall have a leader. But most importantly, we need to continue with our work. There's peace, there's calmness, and we are only waiting for the results.
Nimeona kazini watu hawajaingia kwa wingi, sijui kama wako na tension kwa watu ni wachache. Hata kusafiri kuja kazi imekuwa na changamoto kidogo kwa magari hayakuwa, imebidi wengine wetu tutembee kwa ka distance refu kidogo ndio tukapata gari ya kuja kazini.
You've seen there's no tension actually, but jana hakukuwa na watu. I think ni venye watu walikuwa wameenda kuvote. But leo at least you can see vehicles, you can see people, you can see at least business imerudi back to normal. There's no tension, no, hakuna anything yenye inaleta ati inaonyesha ati there's like a fraction nini.
Security kwanza inaanza na mimi na wewe. Sisi wenyewe tumedumisha amani, usalama huko top. Yaani from the word hakuna noma. Ule mwenye ako nyumbani maybe yeye ameenda tu kwa zake. Lakini Nairobi iko safe. Ndege zinapaa angani, gari zinabeba, wafanya biashara wanafanya. Si unaona hata sisi wenyewe tuko Kanairo bado iko kazi.
Nairobi tunaendelea na kazi. Popote pale nchini tunaomba kazi zifanywe, manake kazi ndo itafanya Kenya iendelee. Sisi kama Wakenya, jana tumetoka na tukapiga kura, leo kura zinahesabiwa na katika mitandao tunaona zinavyokuja. Jambo letu la maana ni kukaa hivyo kama mandugu ili tujenge nchi yetu.